Tuambie.
Top.
Uh-huh.
Jua tu mimi ndo top.
Top. Ah, nice.
Massage aje mwanaume surely? Unaweza lakini mi kwangu uongo.
Aha.
Mambo ni two term.
Mhm.
Tutoenda mbili kama makende.
Top boy.
Mwambie.
Eh.
Eh, sasa uko TikTok?
Uh-huh. Eh, niko TikTok.
Hiyo ni eh
Tu huko tu. Hiyo bike venye ilikuwa imevunjika tu hizo shock za mbele.
eh enyewe ala.
Eh, ni Mungu tu zote.
Fans wa Top Boy 1KE kutoka Fedha wagotea sana siku zote.
Tumepatana na nani leo? Tumepatana na nani? Unaweza waambia wewe ni nani?
Mimi ni Eldon.
Eldon. Oh, nice.
Safi.
Don't forget to subscribe, like and share. Alafu kuanzia saa 2 mpaka saa 3 we'll be live on YouTube. Mhm.
Una di king wewe walai.
Kigode, unadai kuchomwa?
Bana boss.
Tuseti hapa.
Ndawachomea wapi sasa?
Unaweza tuachia tu tuseti.
Ah, unless ni wachome, niko na nyongi.
Hakuna hawezi tuvulia basi.
Siwezi wavunjia, naweza tu wachoma pia mimi nisikizie.
Cheki kama nikuchomea hapa kiujanjisto. Hapo
Eh, niko na nare.
kuna Scott.
Mhm.
Mi ni nail technician.
Mhm.
Naonanga ma nails nini nini.
Unasema unadilingi na warembo sana sana. Unaweza tuonyesha kazi yako?
Warembo kuna do kama tuingie.
Mhm.
Kama ndio base yangu sasa, hapo ndo magels ndio hizo, niko na gels zote.
Mhm.
Tunawafanyia pedicure, manicure, gel, kila kitu.
Kila kitu yenye wanadai.
Bei poa, bei poa tuwezi kosana.
Hebu tuambie prices. Tunaanza na nail,
Acha tu tips.
tuanze na hizo tips na nail spa hizo. Mhm.
Tips nafanyanga na thao 1000 only, kazi poa sana.
Mhm.
Manicure 500, pedicure ni 1000 pia.
Mhm. Mhm.
Gum gel pia nafanya na thao.
Stick-ons,
Stick-ons ni so 7.
gel polish, trending, threading ama ni
Gel ni so 4. Oh, hiyo threading ni yani. Hiyo ni ya huku nafanyanga na so 2.
Mhm.
Service poa kama massage hapa nakupatia massage ingine deadly.
Na hiyo eyelashes.
Eyelashes pia nafanyanga na thao.
Mhm.
Waterproof.
Umesema hii nini hiyo threading unapeana pia na massage.
Threading ni ya huku. Hiyo ina massage yetu na kunyoa eyebrows ndio ukikaa poa.
Uh-huh. Ah, nice. Na hiyo acrylic hiyo ni procedure gani?
Hiyo ni nails zingine but hizo zinachezeanga 25 kupanda, 25 za utatu za nne.
Mhm. Oh, na pedicure 1000.
Ni 1000.
Ma gel.
Hiyo ni gel tu kama ya top coat but inafanya na parara.
Mhm.
Kuna tunapenda hivyo.
Sasa na hiyo overlay
Overlay ni builder na ni 1000 pia.
ni 1000 pia. Sasa nikuulize swali, unaweza fanyia mwanaume hizi vitu zote? So
Tricky. Sijawahi.
hujaifanyia mwanaume?
Sijawahi. Sasa utamassage aje mwanaume surely? Unaweza lakini mi kwangu uongo.
Aha. Sasa wewe unasema mwanaume is a no-no. Na
Kuna wenye kuja na mabibi zao, mabibi wanasema wanataka boy aoshe mwanaume, hataki dem.
by any scenario hujaipatana na gay amekuja atengenezwe kucha nini, na akiweza kuja hata alipe double utaingia?
Bado sijaipatana. Karibuni kwanza cha ama customers wangu.
Oh, tuko na customers.
Karibu poa. Yeah. Nakupata. Basi tu customer mmoja.
Aha.
Anafanywa gel.
Anafanyiwa gel. Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. So itabidi
Acha waingie.
tumeburuka.
Hata sija sawa.
Juu unfortunately umekuwa busy. Tulikuwa tunaulizana kuhusu mwanaume, huwezi fanyia mwanaume kabisa. Na mbona watu wengi maboi sana sana wanakatanga kufanyia mavijana?
Ni noma tu, Utakaa mtu soft soft.
Sema hata kijana hata kuja tuwe double the price z.
Ah, double down mbili tu zi.
Sasa wacha tuingie ingie hivyo.
So wadau, napendanga nyinyi mafans wangu, mnakuanga very fast. So hapa hivi tuko hapo hivyo tuna stream stream kidogo kidogo. Fan ameshakuja one time, hata sijui alijua aje location, alitokea tu mara moja na alitokea wakiwa wawili na walikuwa very keen on our stream.
So tuna stream toka Fedha mpaka Tasia. Hiyo ni kwa ndege. Toka Fedha mpaka kwa ndege.
Top Boy.
Mwambie.
Sasa uko TikTok?
Niko TikTok.
Hiyo ni TikTok.
Ah, hii ni YouTube, si TikTok eh.
YouTube. Sasa wenye wako YouTube ni sawa, bado wanaingia, si bado wataingia TikTok.
Aha. Aha, acha nikupe mic, acha nikupe mic. Mhm.
Pale TikTok wananiita Elias ama Mtomwenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Kuna hiyo nini yangu ya TikTok.
Mhm.
Tafadhali guys, follow me.
Mhm.
Mi ni msee wa mimi ni hustler.
Wewe ni hustler. Unafanyanga nini?
Okay, mi ni boda boda rider.
Aha.
Na I think boda yangu imetoka kutengeneza saa hii.
Uko na social media handles utupee wase wa subscribe or like, share.
Yes, niko na TikTok, YouTube channel, but YouTube channel sija nini vile ya saa.
Mhm. Mhm. Ujiactivate. Enda utengeneze YouTube channel.
So guys, mi kaseke kangu ni kamzee but najivunia.
Mhm. Kako wapi tukaone?
Kameenda hivi. Mkiingia kwa TikTok yangu mtakaona.
Mhm.
Mi naitwa Elias ama Mtomwenda. Mkiingia mtakaona.
Ah.
So guys, umesema unaitwa nani?
Sasa. Mhm. Mimi naitwa Top Boy 1KE Top Boy. Kwa wa Mad Visuals Africa.
Okay.
Channel ni Mad Visuals Africa.
I think okay, nitakufollow kama okay, hakuna nini hapo hivyo.
Tankuandikie.
So guys, kaseke kangu ndio haka kana kamu, wacha kafike ndio mkaone.
Mhm. Ndio.
Nikamzee. Mkiweza mnaweza ni support tu ni bike mpya. Nikamzee ni KBG 130J. Zile za kitambo bro.
Yeah.
Ndiaka hivi unaweza wamulikia waone.
Ndio hii hapa, acha niwamulikie waone.
Unaweza wamulikia ndiaka hivi nikamzee bro.
Mhm.
Bado mimi ni baba watoto wawili.
Mhm.
Na support na nang'ang'ana ni walee ni wasomeshe wafike mahali wanafika.
Mhm. Mhm.
Number plate vile nimewaambia naweza washow. Iko hapa hivi.
Aha.
Nimekuwa fundi leo nimepata ngori.
Mhm.
Bahati mbaya pale Doni nikapata kaajali kidogo.
Mhm.
Ndio zile nini hizo shocks zimetolewa, ni shocks mbili za mbele.
Mhm. Ah.
So bro, okay.
So ulipata accident juzi.
Nilipata accident leo leo tu asubuhi as in 29.
Oh, so usiwachie wase namba yako hapo juu juu.
Yes, namba yangu ni 0728 76 57 43.
Mhm. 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 Mhm.
Jina inaleta Elias Miri.
Ah,
So senke mzee, but bado najivunia.
that's nice.
Mi bado ni hustler.
So wase mjaribu kusupport Elias.
Na lawase. Yes, Elias ndio huyo hapa hivi.
Mhm.
Mi ni Meru.
Aha.
Najivunia kuwa Mkenya bado.
Mhm.
Kando na kuwa Mmeru. Na bado mi ni youth.
Oh.
Mi ni baba watoto.
Aha.
And then hii ndio garaji yangu hapa hivi ndio nakuja kutengenezewa.
Hapa ndo unatengenezeanga vitu zako.
Hii ndio garaji yangu. Huu ndio fundi wangu hivi.
Mhm. Mhm.
Unamuona vile anashughulikia bike yangu, ilikuwa na shida ya shocks hapo mbele.
Mhm. Na niko na swali Elias. Sasa sijui wewe ni fundi.
Yes. Fundi wangu ndio huyu.
Au ndo fundi? Oh, sawa sawa.
Fundi ndio huyu. So kama ni swali unaweza muuliza fundi.
Oh.
Akwambie changamoto zenye anapitia.
Fundi kama ni mpei yangu.
Okay. Fundi unaweza ongea hapo hivyo.
Sasa wewe ndo utamuuliza, wewe ndo utashika hii.
Okay. Okay, fundi.
Mwambie akuelezee kuhusu bike yako.
For example, kwa hii bike yangu umeona changamoto gani ama shida gani ama ni kitu gani inahitajika kwa hii bike yangu ndio at least ikue?
Ai, ni Mungu tu kama tu uko tu. Hiyo bike venye ilikuwa imevunjika tu hizo shock za mbele.
Enyewe ala ni Mungu siku zombo.
Ni Mungu tu zote.
Ah, sawa sawa.
So although sisi wote ni mahasla, fundi anadai kenye anadai na si maombi yake nipate ajali ndio nimletee bike.
Aha. Mhm. Oh. So ulipata accident ndo ukatoa hizi mashock nini?
But so nilipata accident, shock zenyewe ndio zile pale hivi kama okay, for example nilitoka Manyanja.
Nini ndio ili happen? Hebu unaweza tuelezea kenye ili happen? Mhm.
So kutoka Manyanja Road kuna hiyo service line ya kuingia ndio ujoin Donholm.
Mhm. Mhm.
So and then kuna hii ya kutoka Outer Ring, ya kutoka Allsops.
Mhm. Mhm.
So kufika pale hivi mimi nilipata na mwenye alikuwa nyuma yangu alikuja akani overtake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ile kuni overtake, nikaangalia nikaona hapa hivi nikiingia kuna mwingine alikuwa nyuma yake after yeye kuni overtake.
Mhm. Mhm.
Mimi nikabidi ni maintain kwa line yangu.
Mhm.
Pale mbele kulikuwa na matatu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa amesimama sasa kwa service yenyewe.
Mhm.
Na pale kando kuna ile service sasa yenye imetengenezwa ndio waingie pale Naivas, eh?
Mhm.
Ndio wabebe hapo hivyo.
Mhm.
So mi kufika hapo nikaona nikiingia huku nitapitwa na mimi.
Mhm.
Mimi ikabidi ni maintain kwa line yangu, unaona?
Bana.
Ikabidi ni maintain kwa line. Ku maintain kwa line yangu pale mbele kulikuwa na hiyo matatu.
Mhm. Mhm.
So kwenda kwa apply emergency brakes.
Mhm.
Vile kulikuwa kumenyesha nini na nini, watu wasishikangi, sometimes huwa ina fail.
Mhm. So that
Ilifanya kufail, eh? So mimi nilienda kama nimeingia ile matatu nyuma.
so tukimalizia malizia unaweza achia wasee namba yako na waambie venye wanaweza kusaidia.
So tukimalizia wasee, mi ni msee mwenye ukiniangalia umri yangu si kidogo na si vile okay, niko hapo hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sitaki kuisema but kwa wale watu koro safi bro, mi ni msee nalea, niko na watoi.
Mhm. Mhm.
Na vile niko na watoi, mi niko na watoi wawili, madha yao aliwatoka.
Mhm.
So mi niko solo, unaona?
Mhm.
Mi ndio nawashughulikia.
Mhm.
And then kwa familia yangu mi ndio naangaliwa, unaona?
Mhm. Ah.
Father alipass, after father kupass, job yangu yenye nilikuwa nafanya ikaisha.
Mhm.
After job kuisha, mama akanitoka akaniachia watoi.
Wangapi?
So wawili.
Aha.
So after hapo mimi ndio kila kitu kwa familia, unaona?
Bana. Na senke na mboka imeharibika.
Na mboka ndio imeharibika. So hata leo nilikuwa napanga kesho, kesho ni Monday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa napanga niende home nione watoi. Sasa ndio nilikuwa nimesave niende nione watoi, ndio imekuliwa hapa hivi.
Ah. Bana.
Shocks nimenunua, imenikula kama 4K, unaona?
Mm.
So hiyo ndio kitu nilikuwa nimesave niende nione watoi. Siwezi enda waona saa hii mpaka nipange tena nipige kama wiki.
Ah.
Na hiyo wiki yenyewe siko sure kama nitapata riski ya kwenda kuwaona, unaona?
Ah, sasa guap. Mm, mm. So unaweza tuambia kitu tukimalizia na uachie wasee namba yako ya mwisho usisahau.
So okay, mi wacha niwaambie tu kweli.
Mhm.
Okay, life yangu ni refu sana.
Mhm.
Okay, life history yangu ni refu sana bro. Sawa, vile unaniona hivi si kupenda kwangu.
Ah. Mhm.
Siwezi sema ni vile niko na nguvu ama ni vile najiweza, but ni nguvu ya Saja.
Mhm.
Unaona? Hata leo Saja ndiye amenisave.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mahali nimetoka na mahali nimefika ni Saja, sio mimi.
Mhm.
Siwezi jipiga kifua. So bro, mwenye unaniona, mwenye unaniwatch, mwenye unanisikiza, weka Saja mbele.
Mhm. Mhm.
Saja ndio kila kitu.
Bana. Unaweza pea mtu wa bodaboda akawe motivation ya 2 minutes haraka haraka.
Unaona? Okay. Wase wa bodaboda, wacha niwaambie tu kitu moja.
Mhm.
Please, kuna shit mingi zinafanyika kwa road.
Mhm.
Either wewe ndio uko kwa ngori ama mwenye umepata naye ndiye ako kwa ngori.
Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza unaangalia mtasumbuana na huyu msee, yeye ndiye ako kwa ngori ama yeye ndiye ako wrong side ama yeye ndiye ako na makosa. Na kulingana na ile support unapata kwa wana bodaboda wenzako, unajipiga kifua, but baadaye wewe ndio utaumia.
Naumia.
So ile kitu ningependa kusema, ningesema hivi bro, kama hujaumia na ni kitu yenye unaweza shughulikia, wewe jitoe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu ya pili bro, ukiona gari ya msee imefanya mahali ajali, wachana nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe enda pale sikiza, wewe jitoe.
Mhm.
Cause huyo msee pia ameng'ang'ana kama wewe vile unang'ang'ana ndio upate future ya maisha yako, unaona?
Ah.
Ndio kesho upate uko na gari umetoka kwa boda.
Mm.
Unacheki?
Mm.
So huyo mzee labda yeye ndiye alikuwa kwa makosa ama mwenye boda ndiye alikuwa kwa makosa, lakini sisi watu wa boda huwa tunajaji mwenye gari juu tunaona mwenye gari pia anatudharau, na pia wenye gari pia kuna wenye wanatudharau na kuna wenye wanatuconsider kama brothers ama unaona?
Kwa makosa. Mhm. Mwenye gari. Ah. Wako na roho, wako na utu.
Yes, wako na roho ya utu.
Mhm.
Kama mimi sahii nikiwaambia mimi ni kadere, niko na license, nilikuwa naendesha magari bro, sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mahali life imenifikisha, ilifika mahali nikaona mahali unapata kitu ya kukula bro, mahali watoto wako wanapata riski, wanapata school fees, hiyo ndio mahali uko sawa.
Mhm. Mhm.
Wacha nikwambie, kuna maboi wako na boda hapa kwa road, lakini hawafanyi kazi ya bodaboda.
Mhm.
Kazi yao ni kusnatch, kusumbua wasee, unaona?
Ukweli, ukweli.
Hiyo sio fiti bro. Uko na boda, hiyo boda uko nayo ni 200,000, more than 200, and then unasumbuana na wasee hapo, una snatch tenje ya 2K, Ama tenje ya 10K unaenda unauza 3K. Bro, mko wawili, una riski maisha yako na ya mwenzako. Unaona? We kama uko na boda, ingia kwa bodaboda, tafuta vile utaingia kwa circle ama stages ndio uweze kufanya upate kiche unakula, ile ni halali. Si eti kunaenda unachukua eti boda unaingia kidogo kidogo, mimi nabonga na tenje chui imesonga. Bro.
Sawa sawa sawa. Sijui kama unaweza ambia wasee namba yako tukifunga.
Hey. Okay, namba yangu ni 0728 76 5743.
Ah.
Tenje yangu ndio hii hapa hivi, ni kamzee. Namba ni KBG, hata sijui kwa nini DCI hajanitafuta.
Nika kitambo, nisaidie hiyo mic.
Tusijabadilisha namba, ni ya kitambo.
So sisi ndo tumekuja bana.
Lakini
So,
so kama uko na uwezo unaweza nishikia boxer, mimi nitafurahi hata kama ni Honda, mimi nitashukuru na Allah atakubariki.
Sawa sawa. Si just in case nitakutafuta, so umeniacha namba yako hapa.
Manangu iko hapo hivyo.
Asante. Asante.
Shukrani.
Bana, ubarikiwe. What's up guys? So ndio tunatokea tokea hivi. So mumsaidie man, amesema nini yake inaitwaje? Inaitwaje? Pikipiki yake imespoil. Amesema pikipiki yake imespoil. Na hana do. Ameipeleka kwa fundi. Aliachwa na wife. So apparently anataka kusaidiwa. Oh, kuna biashara ya mtu mwingine hapo inakaa vizuri, kuna nini hizo tables. So leo ni Sunday and we're having a nice day. Chani yake kamera huku. Halo. Huyu msee alikuwa ameniita hiyo earlier on tukishoot na huo msee. But hakuwa ameniambia shit yoyote. Habari? Ah, poa, ah, poa ni kama wanaogopa kusalimiwa. Ah. Pasi. Pasi uko aje? Pasi niko kwa simu, nataka kusalimia watu wangu. Uko poa lakini? So huyo ni Pasi, huyo ni best yangu anaitwa Pasi. Nilikutananga na yeye back then. Tukiwa high school. Eh? Eh, niko mneti, niko live. Eh? Dai goteana. Kwa mic.
Atawaambia hiyo. Wananijua.
Eh, goteana, goteana.
Ni haraka haraka.
Tuko na nani leo?
Wananijua mimi ni
Ah, haina shida.
Dura dura.
Unaingia hivyo, mimi naingia hivyo area.
Sinategea hapa hivi.
Oh, mmekaa mguu kuduku au umekuja huku kugoteana? Bana, si baadaye.
Nasema mambo ni two term.
Mambo ni.
Two term. Ruto enda mbili.
Aha.
Mambo ni two term. Ruto enda mbili kama makende.
Acha tukuwekee hii hapo. Cheki. Aha.
Nzuri hapa. Unachoma. Makende kutoka. Ongea lugha. Ongea lugha mzuri. Tunasema mambo ni two term. Umesikia? Mambo ni two term. Ruto ende mbili kama makende. Ama ikizidi aende, mambo ni two term.
Wewe mbona unasema two term?
Unaniuliza kwa nini? Mambo ni two term.
Mbona unasema two term?
Ruto ako sawa, mambo ni two term, Sakaja two term.
Ama wewe ni recipient wa Ruto wa boda boda? Aha.
Hapana, mambo ni two term. Ruto enda mbili kama makende. Ama ikizidi enda kama Moi. We have no problem with you, Ruto. Ruto ni two term.
Bana juu sasa mimi nilikuwa na vlog ndo naenda hivi down. Si baadaye. Sasa umesema ni two term.
Two term. Two term.
Ni nani kwanza? Ndio tuambie.
Mimi ndo top.
Aha.
Jua tu mimi ndo top.
Top. Ah, nice. Nani mwingine anataka kuongea? Awanyu. So apparently, yeah. Tuko Bari. Wow. So huku hivi ni Rehema Hospital. Look at this. Tuko Rehema Hospital. Huko nyuma kuna walalo walikuwa wananiita, alafu kwambia niko na mic.
Kama kuna kitu wanataka kusema wanaogopa. I don't know mbona walikuwa wanaogopa. Habari. Yes, nakuanga poa. Na kupitia ile barabara. Acha niende niangalie MCA wa huku anafanyanga nini. Nataka kupitia ile the worst road possible. That's what I want to see. That's what I want to look. Wasi, like for real, like unaona vitu zenye watu wanasemanga zingine ziumiza watu. Yo, angalia hii barabara. Tuko around Tasia and this is what I'm seeing. Sijui kama mtaona na mimi, acha niwaoneshe. Yo, I guess we'll have to use this road. Tutapitia huku. Tutahave kupitia huku.
Anaenda vizuri sana, unaenda wapi?
Huku hivi ni Tasia, naangalia venye kunakaa. Huku hii area tunaweza sema kama kuna MCA ama kitu yoyote. So najituma man. So apparently maybe kuna MCA na ndo maybe barabara iko under construction. Maybe wamekuwa wakiona hii barabara venye inakaa ndo wana hii construct. Acha nionyeshe. Watu wamejituma, I mean, look at this construction. Acha nipige selfie now. Minute. Nice. And we continue, si ndio? Habari. Habari. So I guess hiyo inaweza kuwa the best thing fanya. Lakini naona wanatengeneza. I think this is the best thing yenye nimeona inafanyika area along Tasia. Kumbuka tumetoka mbali sana. We are from far, far away. Habari. Unataka kuongea? Na stream. Niko na mic. Chanduke huko basi. Eh? Wapi? Unataka aje? Unataka kuongea ama? Ni stream. Ni stream ya YouTube. Sana huyo apparent ananiita. Alafu hata hana kitu ya kusema. Hiyo Kenya. Ananiita tu nikoe hapo but hana kitu ya kusema. Then senye ameonyeshwa like you, okay, you wanna talk? Talk. Hana kitu ya kusema. So tumefika wapi? Habari, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Haujui kwenyu? So acha nionyeshe barabara venye inatengenezwa. So ni hivi ndio inakaa. Oh my God. Habari.
Fiti fiti. Hii ni ya Baba Wino.
Sijui hata kani Babu Owino ndo ametengeneza hii barabara.
Ni hii ni ya CDF na
Ah. Lakini ni vizuri mnatengenezewa barabara. So apparently being around from here ni crazy. Ndo mara yangu ya kwanza kuja huku na bado napata kuna construction ya road. Ndio maana tungetumia gari. Deadly. So I guess ni kazi mzuri mnafanya. Naweza pita hapa juu. So siwezi pitia hapa. Lakini si nimepita.
So tukiwa hapo, currently niko Smoke City. Yeah, niko Smoke City. Yes. Habari. So I guess wase wanakuanga dramatic. Lakini napenda venye hizi vitu venye zimeniniwa. Nilikuwa nafikiria dogi inanibwekea. Ningetoka mbio. Ningetoka mbio. Mbio sana. So hii barabara zinatengenezwa by the way. So, mtu amechukua tu milioni yake moja akikila kumwaga mawe hapo. Wow, hiyo ni poa nevertheless. Habari? Hizi barabara zinatengenezwa bricks ama zinawekwa nini? Lami. Oh. So umse ameniambia hapo hivyo anatengeneza lami. Lami, so it is. So tumefika kwa ndege. We're going to end this video tukifika hapo kwa ndege stage. That's when we're going to end this video. Yes. So if you are new to the live, don't forget to subscribe, like and share. And leave a comment, two comments. Mwache hapo chini kwa video, recent videos. Kwa any recent video, right? Kwa any recent video. Mwachilie hapo hivyo comment. Tell me where you're watching me at. Na kama sijafika area yako pia it's possible. Yes, it's possible kufika area yako at any time you want. Utaniambia at location, then where will you like the next video ifanyiwe? Yes. That's all. So tumefika kwa ndege. I guess tapigia Afande Deno akuja hadi hapa. Yeah. Yeah. So tumefika kwa ndege za white. The infamous gari za white. Ndio hizi hapa. So guys, tumeshafika. I'm pleased kuwa hapa. Yeah. So we're going to end this live. Till next time. Don't forget to subscribe, like and share. Alafu kuanzia saa 2 mpaka saa 3 we'll be live on YouTube.